يا قلبي يا صابي علي من تكابي، بعد ليلة وحده.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu, sifa zote njema anazistahiki Allah muumba ulimwengu na vilivyomo. Kisha swala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake waliotaharifu. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu hiki, kipindi cha Mashukio ya Akhera, ni mara nyingine tena nakukaribisha kuungana nasi ili tuendelee kupata mafunzo mengi tunayojifunza ya maisha haya ya barzakhi au maisha baada ya kifo. Katika vipindi vyetu tulivyovitanguliza, tuliweza kujadili kwa upana hali ile inayomkuta mtu kipindi anapokufa au sakratil maut, na tuliweza kujadili jinsi gani mtu atajiepusha na uchungu na hali ngumu na jinsi gani ataweza kurahisishiwa mambo haya. Hii leo tunaanza msururu huu ambao ni kipindi cha 11, tukijadili jinsi gani maisha ya kaburini yapo au maisha yatakuwaje baada ya kifo. Tushamaliza kifo, sasa hivi tunaingia kaburini. Kama ada, ni mimi wako Suleiman Ali, na pamoja nami kwenye studio si mwingine bali ni shekhe wetu na ustadhi wetu Sheikh Hassan Roki. Bila kupoteza muda, nitamkaribisha tena shekhe wetu ili aweze kutupa yale aliyotuandalia kwa leo. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Karibu.
Asante sana Sheikh Suleiman. A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Swala na salamu zimshukie bwana wetu kipenzi Mtume Muhammad na ali zake wa toharifu. Sheikh Suleiman, tumefika katika hatua ya pili, katika manzili ya pili, katika zile manazili ambazo tunazizungumzia. Tumeanza na kifo, sasa tumefika katika awamu ya pili ambayo ni kaburi. Mlango huu wa kaburi una mazungumzo yake hasa yanahusiana na hili kaburi, na tutasema kwamba mazungumzo yetu tunatoa kwenye kitabu hiki cha Manazil Akhira kilichoandikwa na Sheikh Abbas Qummi, kwa Kiswahili kinaitwa Mashukio ya Akhira. Kinapatikana katika library zetu, katika bookshop zetu zote za Kishia. Anayetaka kufaidika zaidi, kwa sababu sisi tunafanya talkhis, ufupisho wa maneno. Lau tutakuwa tunakifunza kitabu chenyewe basi tutachukua muda mrefu zaidi, lakini kwa sababu ya wakati inabidi tunafupisha kwingine ili tupate faida nyingi zaidi. Tanbih ambayo tunatoa ni kwamba hotuba zetu zimelenga watu wa kawaida, hazijalenga wale wanazuoni wakubwa wakubwa, ila hatuna sisi hadhi ya kuanza kuwahutubia watu wenye hadhi zao, watu ambao ni wasomi, ila tunajaribu kuwakumbusha waumini wetu wale ambao kwa kiasi fulani bado hawajapata nafasi ya kuweza kusoma mambo haya, na ni watu wale ambao ni umma wa kawaida tu, watu wa kawaida ambao hawana ufahamu mkubwa sana wa kidini. Wana ufahamu bali hawana ufahamu mkubwa sana wa kidini. Pia ni kujaribu pia kumkumbusha, kwa sababu tunaposimama katika mimbar kuzungumza tunakuwa hatulengi mtu ambaye anakuwa ni mwanazuoni tu. Kunao ambao ni wasomi vizuri, lakini kidogo anakuwa ameghafilika labda. Yani ni mtu ambaye ana uwezo wa kuja kaka akasoma, lakini kwa sababu ya dunia na kuteleza kidogo, tunajaribu kumkumbusha kufuatana na ile hadithi ya Mtume kwamba nifikishia watu kutoka kwangu hata kama ni aya moja ya Qur'an. Kwa hiyo hii ndio tunafanya sisi, kwamba tunachukua mazungumzo aliyozungumza katika kitabu hiki Sheikh Abbas Qummi na tunajaribu kuwafikishia watu ili tu wafaidike insha Allah. Kwa hiyo katika kutafuta hizi riwaya ambazo tutazitaja na kutafuta hivi visa ambavyo vimetajwa, vipo vitabu vya ndani zaidi ambavyo Sheikh amejaribu kuvitaja, na sisi tutakuwa tukiendelea tunavitaja kwamba imetajwa katika kitabu fulani. Mtu mmoja anaweza akakifuata kile kitabu akaenda akakisoma. Au njia rahisi ni kununua kitabu hiki, kisha kila marejeo yaliyotajwa katika kile kitabu akawa ni mwenye kufanya nini? Kwenda kufuata, kurejea na kusoma zaidi, kwa sababu hatotosheka sana, yani vipindi vyetu hivi si kwamba ni vitamtosha mtu, bali ni kwamba ni mwanzo tu wa kumshtua, wa kumpa ari ya kuendelea kusoma zaidi, na mwenyewe aende akafanye bahth. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipindi hivi inshallah vitakuwa ni vyenye kuwafaidisha watu inshallah. Sheikh Suleiman, baada ya roho kutolewa kutoka katika mwili, yani unapoachana na mwili na jeneza linapokuwa linapelekwa, Roho ya mu'min huwa inawaambia wale watu niharakisheni katika kituo changu. Kwa nini? Kwa sababu anajua, ameona yale ambayo yanamsubiri. Kwa hiyo anasema niharakisheni nifike katika kituo changu cha milele. Ameona kuna maisha ya milele. Lakini kinyume chake ni mtu ambaye alikuwa hatendi matendo mema, ni mtu ambaye aliteleza, ni mtu ambaye alikadhibisha aya zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kifo kimemfikia, anaanza kuambia watu msinipeleke haraka kule, kwa sababu kunipeleka haraka kwenda kunizika mnakuwa mmeithibitisha adhabu yangu inatoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anataka aachwe, niacheni mimi basi angalau nikafanya mema. Anaambiwa kalla, huwa kalimatun, anasema kwamba hii ni maneno kwamba wewe, yani anapokuwa anapelekwa kaburini mtu ambaye hajatenda matendo mema, mtu ambaye hajatenda matendo mema anapopelekwa ni kinyume cha yule mtu ambaye amefanya wema, anakuwa ni mwenye kujuta, anawaambia watu kwamba wasimharakishe kumpeleka katika kaburi. Kwa sababu gani? Maanake mkinipeleka mtakuwa nyinyi mmeweka njia kwa ajili ya kuadhibiwa kwangu, mtakuwa mmeipanua njia, kwa sababu mimi najua nitakwenda kuadhibiwa. Lakini sasa malaika nao wako pale pale, na ni kwamba amefariki, anapelekwa, ni lazima atapelekwa, hakuna mtu ambaye ataachwa hivi hivi bila kuzikwa. Kwa kwenda kuzikwa kaburi ni hatua ambayo ni ya lazima kwa kila mmoja wetu. Inasemekana kwamba wakati wa kuoshwa, nazungumza sasa hapa baina ya kufa mpaka kaburini, kisha tukija tukifika katika kaburi tu tunazungumza tutabaru tupate kidogo maelezo ya kabla ya pale kaburini. Kuna ile hatua ya kwamba mtu anakuwa anaoshwa. Inasemekana ile migeuzo anavyokuwa anageuzwa na yule muoshaji, anahisi yule maiti ni kama anatolewa kutoka sehemu ya juu sana anatupwa chini. Yani ile hisia zake tumesema kule fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, kwamba leo tumeondoa pazia, basi kuona kwako kunakuwa ni kukali zaidi. Kwa hiyo inakuwa hisia zake ni kali sana, kule kugeuzwa anaona kama kwamba anatupwa kutoka kwenye sehemu ya juu, anakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo inabidi kama kazi inafanyika katika kule kuosha, watu wanakuwa ni waangalifu. Inasemekana ile misuguo ya mtu anayeosha maiti, yule mwosha maiti, ile misuguo yake katika ule mwili wa maiti, anahisi ni kama anasuguliwa kwa jiwe ama anakatwa kwa mkasi. Yani ile misuguo tu ile imekuja imepita mkono tu basit pale kwenye mwili wake, anahisi uchungu wa aina ile, kwa sababu hisia zimekuwa ni kali zaidi. Roho inadumisha uhusiano wake pamoja na mwili. Yani roho inakuwa kuna kuhisi pale katika ile roho. Watu wanauliza sasa, mwili umetengana na roho, na roho ndio inayopatia mwili uhai, na roho ndio inasaidia mwili kuhisi. Ni vipi mwili utakuwa hauna roho na ukawa unaendelea kuona hisi? Jawabu linajibiwa kwamba uhusiano bado upo baina ya roho na mwili, na wanatoa mfano wa mama na mtoto, kwamba mtoto anacheza na mama yake yuko mahali fulani, alafu mtoto akaanguka akavunjika mguu, mama anaumia ama haumii? Pamoja na kwamba si yeye aliyeumia. Kwa nasema kwamba uhusiano wa roho na mwili ni sawa na uhusiano nini wa mama na mtoto. Amekaa ndani ya mama yake kwa miezi 9, kumekuwa na uhusiano mwingine wa ajabu. Amenyonya kwa zaidi ya miaka 2, au wengine wanafika mpaka miaka 3. Kwa kuna uhusiano mwingine ambao huwezi kutenganisha wa mzazi. Ametoka kwa babake kwa sababu ile ni mbegu ya babake. Kwa hiyo kuna ule uhusiano lazima atakuwa yanauma haya mambo akiwa. Kwa hiyo roho imekuwa na mwili kwa muda mrefu, imekuwa ikisaidiana na mwili kutengeneza uhusiano. Leo imekuja imetenganishwa, ule uhusiano hautengani moja kwa moja, bali unakuwa pale pale, kama vile ambavyo mama anapokuwa amejifungua bado kunakuwa kuna uhusiano. Mtoto akiumia naye anaumia, mtoto akipatwa na madhara naye anapatwa na madhara, wakati mwingine hata anaumia zaidi ya yule mtoto, na ndio roho na mwili. Kwa hiyo inasemekana kwamba ule mwili unakuwa na hisi, zile hisia unasikia kama unasuguliwa. Na hii ni tanbih kwa watu wetu wa kawaida, hasa osha maiti. Tunapata kwamba kuna ile itikadi kwamba maiti anakuwa anabinywa, anakunjwa viungo kama vimekunjana, anachukuliwa maji ya moto, anamwagiwa ili anyoshwe. Anaumia. Ikiwa kumgeuza kidogo anahisi kama anatupwa, na kama misuguo ile ya mkono wa mwoshaji anahisi ni kama anafanya nini? Ni kama anasuguliwa kwa jiwe, ni kama anachubuliwa kwa jiwe. Itakuwaje kumshika na kumvuta mguu kwa maji ya moto kujaribu kuunyosha ule mguu? Inakuwa pia ni kitu ambacho si sawa, kinamuumiza maiti. Mtu atakuja atauliza, wewe unajuaje mambo haya? Tunasema tumesoma, ni riwaya ambazo zimekuja, ni Mtume Muhammad ametueleza, zimekuja. Aingie katika vitabu afanye bahth, ajue kwamba mambo ni haya. Hii mambo ya kuwa tunakuja labda tunajaribu kupinga mambo bila kuwa na ufahamu na ithbat nzuri, inakuwa pia si vizuri. Kitu ambacho tunasema kwamba sisi kazi yetu tu ni kufikisha.
Inshallah bahth zaidi, mtu anaingia ndani kwenda kufanya bahth zaidi. Tumesema kwamba hatuwezi kuanza kueleza kuhusu tajarudu ruh na maadi yake ni maad jasadi ama ni maad ruhi. Roho ikirudi narudi inakuwa ni mwili unarudishwa ama ni roho pekee yake inarudishwa. Hatuwezi tukaingia katika undani wa hii kwa sababu ni bahth ambazo zinataka mukaddima mzuri sana wa kimasomo. Kwa ni watu wenyewe waende wakajitafutie katika masomo yao. Kwa inasemekana kwamba huyu anakuwa anahisi sana. Sasa anajaribu mtu anayemwosha maiti kuhakikisha kwamba misugu yake inakuwa ni laini, vile anavyomwosha tusiwabinye. Ndio kuna kile kwamba kama kuna najis kidogo ili isichafue sanda, basi kidogo tu ile mibinyo midogo kuondoa katika ile njia ya karibu ili, lakini si kwamba abakie tumboni kuwe hakuna najis. Basi tutakuwa tunatakana wengine wanawekewa mawe huku ili sijui kinyesi kiteremke au najis itoke na vitu kama vile, wakati si najis ikiwa iko tumboni, ni najis kama iko nje. Naam, hii ndio hukumu. Kwa hiyo ni lazima tuangalie hali za maiti wetu. Kwa kweli wakati kama huu anatakana kuwa mtu anaangaliwa. Wakati yule maiti anapooshwa, mu'min aliyefariki huulizwa na wale malaika, je, unatamani kurudi kwa ndugu zako? Unatamani kurudi kwa jamaa zako? Akasema hapana, nataka niende katika makao yangu ya milele, kwa sababu ameona kule anakoenda. Lakini kafiri yeye hataki kuenda. Yule aliyefariki akiwa ni mukadhib hataki kuenda kule. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua kinachomsubiria kule. Sasa yeye anataka aongezewe wakati. Kwa hiyo inasemekana kwamba anapokuwa amepelekwa pale kaburini na anaona, kwa sababu mtu anakuwa anasikia ile roho inakuja karibu na mwili, inaanza kuona kila kitu kilicho pale. Inasemekana roho inakuwa inahudhuria yale mazishi ya yule mtu, kila kitu kinachotoka kuanzia kuosha na kuweka pale pale kando kando, naangalia inavyooshwa. Tumetaja hii sinema ya Tarku Sala, watu wanaita Hassan ile. Unamuona kwamba ile roho iko pale pale kando kando inalia, na jamaa inawaambia vipi jamani, mnafanya nini? Inalia kwa sababu kuna malaika wanamwagia maji ya moto akiwa anaoshwa katika nani, kwa sababu ni zile ni adhabu ambazo anapewa, malaika wamekuja na nini. Kwa hiyo inasemekana kwamba huwa anasikiza yale maneno, roho inasikia. Kwa hiyo inabidi watu mazishini wapunguze kuzungumza, na kama watakuwa wanazungumza wazungumze maneno ambayo yanakuwa yanafaidisha, walete dhikri sana pale ili malaika wale wa rehema waendelee kuwa pale. Wao wanasoma Qur'an, kwa kuna kisomo cha Qur'an kinaendelea, lakini si yale mazungumzo ambayo siku hizi kwa bahati mbaya kwenye mazishi watu wanaongea maneno ambayo hata hayafai, hayamsaidii yule maiti. Kila kitu kinachofanyika pale kitakana kiwe kinamsaidia yule maiti.
Tutakuja kupata kwenye riwaya pia imekuja yule ambaye atazungumza baadhi ya sehemu huenda akapoteza amali za miaka 70.
Naam.
Sehemu mojawapo ni kwamba mida ile ambayo anashughulikiwa maiti na kwenda kuzikwa na makaburini, pia ni sehemu ambayo ni makruhu kuzungumza kwa mujibu wa riwaya ya Mtume, na huenda mtu akapoteza amali nyingi sana kwa kufanya
Naam. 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 Naam, ndio. Amali nyingi sana, miaka 70 shekhe, unajua miaka 70 huna hakika. Mimi binafsi kwa mfano miaka 32 hapa nilipo, na sijui kama nitafikisha miaka 70, lakini leo nifanye kitu ambacho kitafuta amali zangu za kusuhi za miaka mingapi, nitazitoa wapi?
70, yani unawekewa mpaka negative.
Unadaiwa yani. Sasa inabidi unafanya kwa sababu unadaiwa. Subhanallah. Kwa hiyo ni watu wawe waangalifu na mambo kama haya. Tutakuja tutajua mbele katika haya matendo. Kwa hiyo unasemekana wasizungumze watu katika sehemu kama hizi. Pili, kuna wale watu tulikuwa tumesema kwamba wasikaribie mtu anayefariki. Vile vile hapa katika kusindikiza jeneza hawatakani kukaribia watu, mtu mwenye janaba na mwanamke aliye katika hedhi. Na nafikiri hii ndio sababu ya kuwa katika Uislamu hutopata wanawake wanasindikiza jeneza, hawaji aslan makaburi, nafikiri kitu kama kile. Kwa aliye na janaba hatakani kufika kule, na mwanamke mwenye hedhi. Kwa sababu gani? Sababu ile ile tuliyotoa kwamba malaika wa rehma wanakimbia. Malaika wa rehma wanakuwa wanaudhika, wanageuka, na yule mtu anabakia kuwa matatani. Kwa anakuwa na wale malaika wa adhabu, lakini malaika wa rehma akiwa pale, wale malaika wa adhabu wanakuwa hawapo pale. Qur'ani inasomwa na wale watu hawapo, na ni dhikri inasomwa. Kwa hiyo haidha hatakani kushughulikia pale. Inasimuliwa kwamba tunapokuwa baada ya kumzika yule na watu wanapokuwa wanaanza kurejea, roho ya yule aliyefariki, nasema watoto wangu hawa niliwalea kwa mapenzi na uangalifu, leo wameniacha peke yangu, wanarudi nyumbani. Anauliza, mnaenda wapi bakini? Nasema kwamba leo wameniacha peke yangu. Anagundua kwamba rafiki yake ni nani? Rafiki yake ni matendo. Idha in mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalatha. Matendo yake yanakuwa anabakia nayo, yale aliyotenda ndio rafiki yake ambaye anabakia.
Huyu ndio rafiki yake ambaye atakuwa anabakia naye katika lile kaburi. Kwa hiyo anasema, watoto wangu mmeenda wapi? Nimewalea kwa taabu, nimewalea kwa mapenzi, leo kwa nini mnaniacha peke yangu? Bakini. Lakini hakuna ambaye anamsikia kwa sababu uhusiano wake na wale watu umekatwa. Yeye sasa anaishi ulimwengu mwingine wa kiroho, wale wanaishi ulimwengu wa kimada. Haziwezi zikakutana, zinakutana tu katika ndoto, labda katika mazingira mengine, kwa sababu zinakuwa ni nafsi.
Tutakwenda kwenye mapumziko kisha tutarudi. Mpenzi mtazamaji, mambo ni kama haya. Bila kupoteza muda tutakwenda kwenye mapumziko kisha tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Je, umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata vitabu vya dini ya Kiislamu? Usihangaike. Bilal Muslim Mission of Kenya wako na duka la vitabu pamoja na maktaba.
ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول.
Njoo Bilal Islamic Information Center iliyoko mtaa wa Kibokoni, barabara ya Samburu hapa mjini Mombasa ili ufaidike.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika sehemu hii ya pili ili tuweze kufaidika zaidi na shekhe wetu na ustadhi wetu ambaye si mwingine bali ni Sheikh Hassan Roki. Bila kupoteza muda namregeshea kipaza sauti ili aweze kutufaidisha zaidi. Karibu tena.
Naam, tumesema kwamba Sheikh Suleiman, asante baada ya kushukuru kwa kunikaribisha tena katika kipindi hiki. Tunasema kwamba inasimuliwa katika riwaya kwamba baada ya kuzikwa na watu kurejea, nafsi inarudi na husiana, inatengeneza uhusiano na mwili. Kwa hiyo anapoona yule maiti anapoona watoto wake na jamii yake narudi nyumbani, anaachwa peke yake, anapiga kelele akisema, ole wangu wanangu wale ambao niliwalea kwa mapenzi na shida, sasa hivi wameniacha, wamenitelekeza. Rafiki yangu anabakia ni nini? Ni matendo yangu tu ambayo niliyatenda duniani. Kwa hiyo kama alikuwa na mali nzuri, ndizo amali zitakazokuwa na faida kwake. Kama zitakuwa amali zilikuwa ni mbaya, basi amali hizi zinakuwa nini? Zinakuwa ni adhabu kwake, kwa sababu kila amali tumesema zinabadilishwa katika sura ya kiroho. Amali nzuri kama ni swala zinabadilika, zinakuwa kijana mtanashati. Nyingine zinakuja katika sura ya nguruwe au mbwa, anakuja anakuwa na mwadhibu. Nyingine zinakuja kama nyoka, nasikia kuna majoka kule katika kaburi. Ni amali za yule mtu zimebadilika zikawa ni zile za sura ile ya yule mnyama aliyekuja katika kaburi lake. Habari za mwanzo ambazo anazipata mu'min anayekuwa amefariki katika kaburi ni kwamba Mwenyezi Mungu amekusamehe wewe dhambi zako na amewasamehe wale waliohudhuria nini mazishi yako. Kwa hiyo inakuwa ni kwa nini ni kitu cha kheri kuandamana na jeneza? Mwanzo napata thawabu kwa kuwa ni amri Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa, ni suna ya Mtume. Napata thawabu, ni jambo jema. Na pili, kama alikuwa ni mu'min yule, bishara anapewa kwamba wewe umesamehewa, na pia wale waliohudhuria mazishi yake pia wanapewa nini? Wanapewa bishara kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasamehe. Ama tukiondokana na mambo kama haya, sasa tumemwacha yule mtu, tumerudi nyumbani, pale ndani ya kaburi panatokea nini? Maanake yuko peke yake, kuna giza, tunasimuliwa kuhusu giza la kaburi, tunasimuliwa kuhusu ubinyo ndani ya kaburi, kubanwa. Kaburi ni moja ya zile hatua muhimu katika safari hii, na si muhimu tu, bali ni muhimu na ya kutisha. Inatisha sana hatua hii, kwa sababu ni sehemu mwanzo ni kijishimo kidogo, unapoingizwa unalazwa, si kwamba unakwenda unaketi una sofa, bali ni mwili unakwenda unawekwa pale, hujui kunakuwa na nini. Ndio maana tunatakana kuwa tunakuwa makini na matendo yetu, ili ile njia kule tunakokwenda tuitengeneze. Inasemekana kwamba kila siku ardhi huwa inanadi, inasema mimi ndio nyumba ya vitisho, mimi ndio nyumba ya wahsha, mimi ndio nyumba ya vitisho, ninatisha. Mimi ndio nyumba makazi ya wadudu na minyoo, na mimi ndio makazi ya upweke. Ukija pale unakuwa wewe ni kama ni mgeni, uko peke yako katika kaburi, hakuna mtu ambaye anakusaidia. Ni amali gani ambazo zitakuwa zinakusaidia wewe baada ya kuwa umeachwa na watu wako? Ni zile amali zako ambazo zitakuwa zimekusaidia. Ni zipi ukizifanya zinakusaidia zaidi? Tutakuja tuona pale mbele. Tumesema kwamba kwa kuwa hatua hii inakuwa imejaa ugumu wa kwamba huyu mtu hajui kinachomsubiri katika ile, basi mtu anakuwa na hofu, yule aliyefariki anakuwa na hofu. Na imepokewa kuwa Jeneza linapokuwa linabebwa, na kwa sababu hii sehemu imekuwa imejaa hofu, ni bora umeona kwamba Waislamu tunapokuwa tunakwenda kuzika, tunakwenda tukilisimamisha jeneza. Siku hizi kwa bahati mbaya ni kwamba hii suna haipo. Jeneza likitoka msikitini kama linakwenda makaburini, shekhe, ile spidi afadhali matatu tena, inakuwa ni spidi kali, haitakani vile. Suna ya Mtume ni kwamba lisimamishwe hatua kadhaa. Watu wengine aslan wanaona ni kuchoka kabisa kabisa, kwa wanafanya nini? Wanalibebe, wanalipakia kwenye gari basi liende haraka haraka, watu wazike wafuate shughuli zao bwana, mazishi ashakufa ashakufa bwana. Lakini tunasema kwamba huyu ni mtu ambaye anatuhitaji sisi, bado ni mu'min, na Mwenyezi Mungu amesema kwamba ana haki juu yetu sisi. Na haki zake nini? Ni haya matambiko, kwamba lazima tumuoshe na lazima tumzike, na lazima tumswalie swala ya maiti, lazima tufanye mambo yale mengine. Kama tutakuwa tunamsomea dua, ndio maana tunakuwa tuna khitma, tuna 40 na nini, na kumkumbuka wakati fulani tunaweka dua, kwa sababu zinamsaidia. Sasa tunapokuwa tunaenda katika mazishi, tunatakana tusimame sana, ili ule moyo wa ama yule bwana aliyefariki apate kuzoea ile sehemu, anaidurusu ile sehemu kwamba kule anakwenda kwa vipi, apate kuizoea, ajizoeshe. Tunapompeleka mara moja wapo na kaburini tunamfukia, basi hajazoea pale mahali. Kila kitu kinataka matayarisho. Anapotaka kupaka rangi fundi anapotaka kuipaka nyumba rangi, sawa, anakuja anaanza kupiga msasa mwanzo, kuna layers kama ngapi za rangi zitakuja, mpaka ikija ikamilika, ikubali ile rangi ya mwisho. Na kuna matayarisho mengi, kila kitu kinahitaji matayarisho. Mtoto mdogo kabla hajafika university anaanza na hatua nyingine za kwenda. Kwa hatua zote lazima ziwe zina matayarisho. Kwa lazima tusubiri kila wakati, na tunasoma Qur'an katika ile ili kumzoesha na ile hali ya kule. Malaika wale wa rehema wao wako naye, wanampatia bishara kwamba atakuwa sehemu nzuri. Kwa tusimpeleke mbio, atakana isimame mara kadhaa kabla haijafika kule kaburini. Mtume aliona watu wamekusanyika siku moja katika sehemu fulani, kisha akauliza wale wamekusanywa na nini? Alipofika pale akawauliza wale jamaa, wakasema kwamba tunachimba kaburi. Basi Mtume akaenda mpaka pale alipokuwa akichimba kaburi. Hii inaonyesha kwamba Mtume alikuwa anashtuka na mambo kama haya, na ni jambo la kheri. Kwa alipofika pale, walipomwambia kwamba tunachimba kaburi, yeye akaondoka akaelekea katika pembezoni mwa lile kaburi, akaenda akakaa, akaonekana akiwa ni mwenye kulia, akalia sana, akalia sana kiasi kwamba uso wake uliloa machozi, ndevu zake zililoa machozi. Kisha aliponyamaza akawageukia wale watu akawaambia, ikhwani, ndugu zangu, limithli hadha fa'idu, kwamba kwa mfano wa nyumba hii, kwa ajili ya kaburi hili, basi jitayarisheni. Anasema bebeni masurufu ambayo, kwa sababu hapa panatisha, hapa panatisha. Kwa hiyo akasema watu wajiandae. Alipokuwa amefariki, alipokuwa anakaribia siku zake za mwisho, Bi Fatma Zahra alayha salam alimpa wasia Imam Ali alayhi salam, akamwambia kwamba nitakapofariki mimi nataka wewe unioshe, univishe sanda na uniswalie na ukae kando kando ya kaburi langu unisomee Qur'ani. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu aliyefariki matendo yake yanakuwa yamekatika na anategemea zaidi dua na huruma za walio hai. Kwa hiyo akawa anampatia usia mumewe kwamba amfanyie mambo yale. Hii ni ibra kwamba kabla hujafa unatakana kuwa unatoa nini? Usia kwamba unataka ufanyiwe vipi. Hakuna mtu ambaye anajua atafariki. Nakumbuka mimi shekhe maarufu, sitamtaja jina lake, alikuja akarekodi wakati wa hotuba zake, akarekodi kabisa, kwa sababu kwa kuna ile shida ya kuwa watu wanafariki, alafu kuna watu wengine wanakuja wanadai kwamba huyu alikuwa ni mfuasi wa dini fulani na madhehebu fulani. Imetokea sana. Mtu alikuwa ni Muislamu lakini anakuja kwa sababu watu walikuja, kwa mfano ndugu zetu wa Kristo wakaja wakamuombea, wanakuja wanasema kwamba huyu hata alikubali kuombewa, kwa hivyo alimkoa. Kwa hiyo sasa anachukuliwa, anazikwa kwa matambiko ya hakuna Qur'ani kusoma, hakuna nini. Malaika wa adhabu wanakuwa kwa pale wengi na wa rehma hawapatikani kwa sababu wale hawajali katika masharti haya. Na hii tunasema kwamba masharti yanawekwa kwamba mwanamke aliye katika hedhi ama aliye katika janaba hatakani, mtu ambaye yuko katika janaba hatakani kukaribia jeneza, wale hawajui. Na hii ni hukumu mutlaq kwamba inashamili kila mmoja, haitaki kwamba ni Muislamu ama si Muislamu. Kwa hiyo tunasema kwamba vitu kama hivi, tunasema yule shekhe akatoa kabisa wasia kwamba mimi nairekodiwe kwamba siku Mwenyezi Mungu akijalia kwamba ajali yangu imefika, basi wajue kwamba mimi ni Shia na nataka na kuzikwa kishia, nataka na kuswaliwa, kuoshwa, kila kitu changu wajue kabisa kwamba ni Shia. Na wakileta na rekodi, wakileta ubishi, muoneshe hii kanda kwamba mimi nilikuwa hivi. Kwa hii ni umuhimu ule wa wasia. Bibi Fatma Zahra ametoa wasia. Sisi ni kina nani tusitoe wasia?
Imam Ali kabla hajafa amewaita watoto wake akawapa kila mmoja wasia wake. Kwa nini sisi tusitoe wasia? Mtume Muhammad alitoa wasia, kwa nini sisi tusitoe wasia? Kwa kuwa anasema kwamba ukitoa wasia itakuwa ni kama umekaribisha. Tumesema tangu mwanzo kwamba ni lazima uwe na urafiki na kifo, ukikubali kile kifo. Kwa hiyo Bi Fatma Zahra amekuja akatoa hiyo, anategemea watu walio hai. Mtu aliyefariki anategemea nani? Watu walio hai katika kupata amali zake nzuri. Kuna kisa kizuri sana kilichosimuliwa cha Fatima binti Asad. Fatima binti Asad ni mama yake Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam, ambaye kwa wakati fulani alimlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kiasi kwamba Mtume alipofariki mamake Ali ibn Abi Talib, Mtume alisema mama yangu amefariki. Mtume anamsifu huyu bibi kwamba wakati mwingine alikuwa anawalaza watoto wake na njaa ili mimi nipate chakula. Wakati mwingine watoto wake walikuwa wanakosa mavazi, lakini mimi aninunulie mavazi. Huyu kwa hiyo Mtume anasemekana wakati alipofariki huyu mama, Imam Ali alikuja akiwa analia kwa Mtume akamwambia kwamba mama yangu amefariki. Kwa hiyo akaenda Mtume Muhammad akaenda, yeye ndio aliyemuosha yule bibi, ndiye akamvisha sanda, na sanda yake ilikuwa ni joho lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo baada ya kuwa amemuosha, Mtume Muhammad aliingia katika kaburi lake akalala kwa muda fulani pale kaburini, kisha akatoka. Alipotoka pale katika kaburi, baada ya muda mchache ikasikika akinadi Mtume Muhammad kwa sauti ya juu akasema, ibnaka ibnaka la Aqil wala Jaafar, kwamba mtoto wako mtoto wako si Aqil na wala si nani wala si Jaafar. Watu wakashangaa, wakamuuliza Mtume ni nini? Ndio Mtume akaanza kusimulia kifo. Anasema kuna wakati tulikuwa tunazungumza si kuhusu wahsha, kusukutisha kwa kaburi na hali ya ufufuo na hali ya pale kaburi na kila kitu. Tukasema kwamba kuna mbinyo wa kaburi, tukasema kwamba watu watafufuliwa wakiwa uchi. Yani watu watakuwa wanafufuliwa vile ulivyozaliwa na mamako utafufuliwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wa ufufuo inshallah tunamuomba kwa tawasul ya Fatma Zahra na baba yake na mumewe na wanawe, inshallah atujalie tuwe tuna mavazi siku ile, kwa sababu itakuwa ni hali ya aibu kusema kweli wakati wa ufufuo, kwa watu watakuwa wanafufuliwa wakiwa uchi. Sasa anasema Mtume kwamba bibi huyu alitishika sana, akaogopa, akawa ni mwenye wahaka, lakini Mtume akamwahidi kwamba atahakikisha kwamba hatofufuliwa uchi. Kwa hiyo atampa vazi lake, ile joho lake alivae, ili siku ya kiyama akifufuliwa awe ana mavazi. Anasema ndio maana amezikwa na ile vazi na lile joho lake Mtume. Sasa kwa nini amelala pale katika kaburi? Mtume anasema kwamba huyu bibi alikuwa naye anaogopa ule mbano wa kaburi. Kwa hiyo mimi nimelala pale katika kaburi, kwa hiyo nimeokoa kaburi halito mbana kwa mimi nimelala pale. Hii ni tawasul. Mtume amelala tuna kaburi limemheshimu. Yaani inamaanisha kwamba ni muombezi wetu na ni lazima tumfikie yeye kwa sababu ndiye atakayetuokoa, hakuna mtu mwingine, Mtume. Na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ziara ya Mtume Muhammad katika dunia hii na aturuzuku shafaa yake siku ya Kiyama, na kwa ajili yake tusiwe ni wenye kuadhibiwa katika kaburi inshallah. Kisha kule kunadi, anasema kwamba nimenadi vile kwa sababu hii ni imani ya Kishia kwamba ile talqin tunapokuwa tunaulizwa maswali katika kaburi. Anasema walikuja Munkar na Nakir kumuuliza yale maswali katika kaburi kwamba ni nani Mola wako, akajibu. Ni nani mtume wako, akajibu. Dini yako ni nini, akajibu. Kibla chako ni nini, akajibu. Kila swali. Lakini ilipofika akaulizwa imamu wako ni nani, akawa amechanganyikiwa, atasema nini sasa? Bado mtume yupo hai, imamu sasa nitasema ni nani? Ndio mtume akasema ni kanadi, ibnaka ibnaka, mtoto wako mtoto wako. Okay, ana watoto wengi, lakini mtume akaongeza kaid, la Aqil, si Aqil wala Jaafar, na wala si Jaafar, kwa sababu alikuwa na watoto watatu wa kiume, Imam Ali, Jaafar na Aqil, na hawa wengine wote walikuwa ni wakubwa, Imam Ali alikuwa ni mdogo. Kwa akabidi saa amekumbuka, ndio akasema imamu wangu ni nani? Ni Ali, wakati ule wake. Na akasema Mtume Muhammad kwamba akaokolewa na yale maswali ya Munkar na Nakir. Ni kisa kizuri kwamba watu ni lazima tumuombe Mwenyezi Mungu tuweze kuyakumbuka maswali kama haya katika talakini ile ya maiti ambayo ndugu wengine wamekuja wakapinga. Naambia isma ifham ya fulani bin fulani. Kwa mfano kama ni mimi naambiwa isma ifham ya Roki bin Chuvi.
Je, wewe ni mmoja katika wale ndugu zetu ambao umeleta ahadi ya la ilaha illa Allah, shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasul. Mambo mengi. Kisha tunakuja namwambia watakapokujia malaika wawili mukarramin wamekuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakikuuliza Mola wako ni nani, na nabii wako ni nani, na mtume wako ni nani, na kibla chako, dini yako, kitabu chako, kila kitu, basi usihofu wala usihuzunike, sema katika majibu wewe kwamba Allahu Rabbi wa Muhammad nabiyyi wal Kaabati qiblati wal Quran kitabi wal Islam dini wa Ali, hivyo hivyo mpaka wa anal mauta haq. Ukumbuke kila kitu. Na tukasema kwamba kuna dua ambayo inasomwa kila baada ya swala tumedhukuru, radhitu billahi rabba wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi nabiyya wa bil islami dina wa bil qur'ani kitaba wa bil ka'bati qiblata wa bi aliyin waliyan wa imama wa bil hasan wal husain wa Ali bin Husain wa Muhammad bin Ali wa Ja'far bin Muhammad wa Musa bin Ja'far wa Ali bin Musa wa Muhammad bin Ali wa Ali bin Muhammad wal Hasan bin Ali wal Hujjat ibn al Hasan salawatullah alayhim a'imma Allahumma raditu bihim a'immatan faradhani lahum innaka ala kulli shay'in qadir. Ikisomwa dua hii kila baada ya swala ya faradhi, maswali yanakuwa ni rahisi kwake. Yule mtu anakufa akiwa katika imani, atakuwa ni mwenye kujibu maswali vizuri katika lile kaburi.
Naashiria pia muda umetupa kisogo, pengine kama una cha kumalizia.
Naam, nafikiri ni kumalizia tu kwamba lazima sisi kama Waislamu tuwe tunachukua tanabah na mambo kama haya. Lazima tuwe tunachukua tanabah, tunajionya sisi wenyewe. Hotuba hizi zimelengwa tu kuwashtua wale watu ambao nyoyo zao zimeghafilika kidogo, kwamba bado kuna fursa, maadamu sisi tuko hai, maadamu tuna wakati huu bado tuna fursa. Na ndio maana tunadhukuru zile hali ambazo zinamsaidia mtu. Kama alikuwa hazijui, basi aanze kuzifanya leo. Na matendo mengi sana ambayo yanakuwa ni yenye kusaidia katika hizi hatua hizi. Kwa tunamuomba mtazamaji awe na subra, atuvumilie na aandamane nasi hadi tamati mwa msururu wa vipindi hivi. Inshallah tunatarajia kwamba baada ya vipindi hivi atakuwa ni mwenye kufaidika japo kwa herufi moja, japo kwa kitendo kimoja inshallah. Na yote hatunafanya kwa kutaka ridhaa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shukran sana Sheikh Hassan Ndoki kwa kutupa muda wako tena na kuja kutufaidisha sana, kwani mara nyingi hatupati muda wa kusoma vitabu, lakini kwa kuwa ulimwengu pia umetatawur, tunapata faida ya kutizama kwenye runinga na kwenye vitu kama hivi. Asante sana. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, hatuna budi kukuaga, kwani tushafikia tamati insha Allah. Hadi siku nyingine tunasema assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.